Bwana Yesu asifiwe madam.
Amina.
Unaitwa madam nani na unatokea sehemu gani hapa Mwanza?
Naitwa Lucia Lawrence, natokea Buswelu.
Umejifunza nini katika siku zote tatu, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Na tuliona pale unajibu kweli maswali kwa kile mtumishi alichokifundisha. Umejifunza kitu gani?
Mimi nimejifunza kutofautisha kwanza happiness and joy. Kwa Kiswahili zinaonekana tu kama furaha, lakini ni vitu viwili tofauti. Happiness ni ile furaha ambayo inatokana na vitu, umepewa kitu, umepata promotion kazini, umepata kazi au umezawadiwa, umefurahi, imeishia hapo. Lakini joy ni ile furaha ambayo unakuwa nayo hata kama mazingira ya nje yanaongea tofauti. Unaumwa labda sana, lakini ndani mwako, kwa sababu unajua una Mungu Jehova Rafa, mponyaji, atakuponya. Kwa hiyo unakuwa na amani, una furaha, na hiyo furaha inaletwa na Roho Mtakatifu.
Mi naitwa Juliana Mbuguni, natokea hapa hapa kona ya Bwiru.
Amina. Kwa siku zote hizi tatu ambazo ulikuwepo hapa kwenye gathering, ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kama Mkristo ambaye umehudhuria ibada hizi zote tatu kutoka kwa watumishi wa Mungu?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kuhudhuria haya masomo katika siku zote tatu. Somo lilikuwa ni kuishi maisha ya furaha na amani kama Mkristo. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwamba watu tulikuwa tunashindwa kutofautisha happiness na joy, kwamba tulikuwa tunazoea kuishi yale maisha ya furaha, tukawa hatuishi yale maisha ya ndani ya joy. Kwa hiyo nimejifunza kwamba happiness ni vitu ambavyo vinapita, lakini ukiwa na joy ni kitu ambacho kinakaa ndani ya moyo, hakiwezi kutoka, na maisha yako yatakuwa yako vizuri ukiwa na joy kuliko ukiwa na happiness.
Mimi kwa majina naitwa Anthony Jackson, natokea Kiseke PPF. Nafurahi sana kwa siku ya leo kuwepo hapa. Of course nimejoin siku mbili, ingawa kwenye huduma na muda mrefu ambao tukifuatilia huduma ya Anointed Room Ministry.
Amina. Na katika somo hili ambalo umefundisha la furaha na amani, wewe kama wewe umelichukuliaje sasa? Utaondoka na furaha na amani katika siku hizi mbili ambazo umehudhuria?
Kiukweli nimeondoka na furaha na amani. Niseme tu kwamba kuna kitu kikubwa nimekipata, nimekichukua kwa jinsi nilivyokuwa zamani, sio kama nitakavyotoka leo kutokana na somo la furaha na amani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi, lakini hili somo pia itakuwa ni nzuri sana hata kwa familia yangu. Tutapokuwa tunaishi tunajua kwamba amani na furaha ndio kitu cha msingi kwanza, mambo mengine yatafuata, hata kama tutakuwa hatuna kitu, lakini Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu.
Amina. Ubarikiwe sana sana.
Amen.
Mimi jina langu ni Wina Thomas, naitwa Wina Thomas Hemba. Nimejifunza vitu vingi, lakini kikubwa ni kuishi maisha ya furaha na amani kama Mkristo. Wakristo kuna vitu vingi ambavyo vinatusababisha kukosa furaha, lakini kwa hizi siku tatu nimejifunza kuwa na furaha. Mfano mimi nilikuwa mtu akiniambia, yaani anakuelekeza na kuita, we jamaa mfupi, njoo hapa. Nilikuwa sipendi, lakini sasa hivi najifeel comfortable, yani popote nikitembea nakuwa na confidence kwa sababu hivyo.
Bwana Yesu asifiwe madam.
Amina.
Amina. Kwa siku zote hizi tatu ambazo gathering ilikuwepo hapa na watumishi wa Mungu, mtumishi Beatrice pamoja na mtumishi Kole, kitu gani ambacho umejifunza katika hili somo ambalo walikuwa wakifundisha watumishi, somo la furaha na amani?
Nimejifunza maisha ya furaha na amani kama Mkristo. Happiness and joyful. Happiness ni furaha ya muda mfupi. Unaweza ukawa na gari, ukapata gari, ukapandishwa cheo. Hicho kitu ni cha muda mfupi. Lakini joyful ni ile furaha ya ndani kabisa, ambapo hata ukikutana na kitu kigumu kimekujia kwenye maisha yako, umekutana na nini, matukio makubwa, lakini bado furaha inadumu ndani yako. Huwezi kumwacha Mungu wako.
Kikubwa nilichojifunza kwamba kumbe kuna tofauti ya happiness and joy. Happiness ni hali ya tu ya kawaida, ni furaha inayotokana na vitu, lakini joy ni ile inayotokana na Roho Mtakatifu ndani yako. Ina maana muda mwingine unaweza ukawa una kitu hauna kitu, lakini bado you still have that joy. Lakini pia nimejua kitu gani ambacho kinasababisha wengi tunakosa furaha au tunakosa joy, ni kwamba tunakuwa tunasikiza maneno ya watu, hatujikubali vile tulivyo. Hivyo ili kuweza kutunza furaha, natakiwa cha kwanza nijikubali vile nilivyoumbwa. Lakini pia kitu kingine nilichojifunza kikubwa sana kwamba kuna vitu vingine vinapita kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutufundisha. Kwa muda wote tukiwa ni watu wa joy na furaha, itatufanya sasa kile kitu tuweze kusoma vizuri ndani yetu, kwa sababu adui anajua akigusa moyo amegusa maisha ya binadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Naam, kama tulivyosikia kutoka kwa wanazengo wa Anointed Room ambao walihudhuria katika ibada zote za siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ya somo linaloitwa kuishi maisha ya furaha na amani kama Mkristo. Mimi nimeondoka na furaha na amani. Natumaini na wewe ambaye mtazamaji ulikuwa unatufuatilia katika channel zetu za YouTube kama Anointed Room Ministry, lakini pia katika page zetu za Instagram, katika channel zetu za WhatsApp, utakuwa umejifunza kitu kupitia somo hili ambalo watumishi wamefundisha. Lakini kwa yule ambaye hakufuatilia, tunakusihi uende ukafuatilie somo hili kuanzia mwanzo kwa siku zote tatu mpaka mwisho siku ya leo Jumapili katika channel yetu ya YouTube kama Anointed Room Ministry ambayo inapatikana YouTube. Unaenda pale subscribe ili uweze kupata information na notification tofauti tofauti. Naam, tunaelekea Geita kwa ajili ya WD Battleground kwa wiki Ijayo, lakini wiki ile kule inakuja pia kuna gathering. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Msahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia msahau kufollow mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, kufollow katika channel zetu za WhatsApp. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki.